Ebana, mapema leo kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, ukijaribu kupita utaweza kukutana na ngoma mpya. Je, ni ngoma gani? Ni ngoma ambayo inafahamika kama Ushamba Remix. Ushamba Remix imepanda masaa 22 yaliyopita, imepata likes 140,000, imepata dislike 7,700, imepata likes 7,700 na dislike 718, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Harmoneng Jeshi ambayo ina subscribers milioni 2.17 na imekaa namba 17 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Sasa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba licha ya kwamba mtu mzima Harmonize amejaribu kuachia Ushamba Remix, lakini wakati huo huo ngoma ya Ushamba OG ilikuwa bado inafanya vizuri, na ninajua unapenda kufahamu kabisa kwamba ile Ushamba OG ambayo imetufanya sisi tumfahamu Harmonize kwamba ni moja kati ya wasanii wabunifu kutokana katika video hiyo aliweza kumtumia kijana ambaye amefanana na Diamond Platnumz almaarufu kama Pachamondi. Sasa ngoma hii mpaka nazama mitamboni ambayo ni Ushamba OG imetazamwa na watu milioni 4.7. Imepanda mwezi mmoja uliopita katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambapo imepata likes 53,000 na dislikes 6,300, lakini YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ina subscribers milioni 2.17, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa muda huo huo inabidi nikusanue kabisa ufahamu kwamba licha ya kwamba Harmonize ameachia Ushamba Remix, moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa bado zinafanya vizuri, lakini ameitolea remix. Wataalamu wa muziki wanadai kwamba ukiachia remix ya ngoma kabla ngoma haijachuja huwa inawezaga kupoteza ile OG yake, na hii remix ndio inaingia kwenye chart, na mpaka this time around imekaa namba 17 on trending. Huenda tunavyozidi kuzungumza, huenda itakuja ifike namba za juu kabisa kwenye trending tab au trending chart hapa nchini Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho ni kwamba ushindani kati ya Harmonize pamoja na Baba Levo this time around ni mkubwa, na ifahamike kabisa kwamba tayari Baba Levo yeye pamoja na Diamond Platnumz The King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abduli kwa majina ambayo alipewa na wazazi, tayari wameachia ngoma ambayo mpaka na panda nyuma ya kipaza sauti kuja kukipakaza. Ngoma hii ilikuwa imetazamwa na watu 189,000, lakini imemaliza masaa 23 katika mtandao wa YouTube. Imekaa namba 6 on trending, imepata likes 10,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Baba Levo ambayo ina subscribers 52.9, kitu ambacho ni kikubwa kabisa. Ikumbukwe kabisa kwamba Baba Levo hajawahi kuingiza video yake trending, na ngoma yake ndio imebahatika kuingia namba 6 on trending kutokana kwamba amemshirikisha Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga, na ngoma hiyo inazidi kukiki vizuri. Sasa watu wengi wanajiuliza ni kwa nini Harmonize ameweza kumtumia mtu mzima Naira Marley katika remix ya ngoma yake ya Ushamba. Watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba Naira Marley ni mmoja kati ya wasanii kutoka Nigeria ambao wana heshima kubwa kutokana na zile ngoma ambazo amekuwa akizifanya. Inabidi ukumbuke kabisa kwamba licha ya kwamba Naira Marley ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kutoka Nigeria, lakini hivyo hivyo Naira Marley ana umri wa miaka 29 kwa sababu alizaliwa mwaka 1991 Mei, na mpaka this time around ameshabahatika kutoa extended playlist mbili, na moja kati ya collab ambazo zilimweka Naira Marley katika ramani ya muziki wa Afrika ni ile ngoma ambayo ilikuwa ikifahamika kama I Am a Yahoo Boy, moja kati ya ngoma ambazo zimemweka kwenye nafasi nzuri kimuziki hapa Afrika mpaka anaendelea kufanya vizuri kabisa. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kutrend kinoma noma ni kwamba watu wengi wameweza kudai kwamba ile ngoma sio kali, lakini la hasha, mimi siwezi kufuata mkumbo nikasema ile ngoma ya Harmonize pamoja na mtu mzima Naira Marley siwezi nikasema kwamba sio kali. Najua wewe mtazamaji wangu una maoni yako. Sasa utaenda uitazame ngoma hiyo au uisikilize I mean, kwa sababu tayari kasharusha audio katika digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Tidal, Audiomack, Spotify, Apple Music na nyingine nyingi. Utaweza kuweza kuisikiliza audio hiyo na kuweza kuitolea maoni yako, na ni vizuri urudi hapo kwenye comment section uweze kuniandikia kwamba ngoma ya Harmonize ni kali au sio kali. Mpaka watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba Kwa staili hii ambayo anaifanya mshikaji Diamond Platnumz ataendelea kumpita kila siku na ataendelea kupata mafanikio tofauti tofauti. Speaking of Diamond Platnumz, the King Soze Chibudi Chibudenga, this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Wa. Wa ni moja kati ya ngoma safi kabisa kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, the King Soze Chibudi Chibude, ambapo imepata viewers milioni 16 katika mtandao wa YouTube, lakini imepanda wiki mbili zilizopita katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz. Imepata likes 253,000, imepata dislike 13,000, lakini YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ina subscribers milioni 4.58, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, najua unafahamu, ni kwamba nani mkali kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibude. Japo mtu mzima Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wametaka kuja kuingilia kati ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize au lile bifu lilopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea ni kwamba ona maoni yako na utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Speaking of Harmonize, Harmonenga this time around pia katika mitandao ya kijamii ni moja kati ya wasanii ambao wanatajwa kutoka na mwanamama kutokea Bongo Movie ambaye anafahamika kama Kajala Masanja, moja kati ya wanawake ambao wamezaa na P-Funk Majani, na moja kati ya watu ambao wameweza kuzagaza hizo taarifa ni pages za udaku ambazo zinapatikana kule Instagram. Lakini kikubwa Harmonize mwenyewe hajabahatika kuzungumzia swala hili kwamba yupo katika mahusiano na mwanadada Kajala, na Kajala mwenyewe hajabahatika kuthibitisha kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Harmonize Harmonenga. Lakini ikumbukwe mtu mzima Kajala ni moja kati ya mzazi mwenzake na P-Funk Halfan Majani, moja kati ya maproducer wakongwe ambao wameitengeneza ramani ya muziki wa Bongo Flava kukaa katika mstari. Sasa endapo Majani akisikia taarifa hii, huenda haitakuwa taarifa njema kwenda kwa Majani, kutokana kwamba Majani ni moja kati ya watu ambao wanapenda mambo yao yaende straight sana. Sasa usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeumiza kinoma noma. Na ikumbuke kabisa kwamba ukisha dropishia maoni yako kwenye comment section, tunakujibu muda huo huo. Kama wewe ni mgeni, utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Sasa ukishaona ni mekundu, utajua kwamba tayari hujajiunga na familia ya Elly Media, lakini itabidi uyabonyeze, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa imekuambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na utakuwa ukipokea zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock kutokea hapa hapa Elly Media. Maoni yako yote tutakayodropisha tunaweza kuyajibu muda huo huo, lakini